Shalom, shalom, mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu. Topic ya leo inasema hivi kwamba kutembea alafu ukajikwaa ina maana hizi 8 kibiblia. Ukiwa ni mtu ambaye huwa unatembea unapenda kujikwaa, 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 ina maana gani? Wenzako mbona wajikwae? Wewe umeshatoa kucha zote. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani huwa tunapitia vitu ambavyo ni vya siri, hatujui, lakini vina maana kibiblia, na Mungu huwa anahitaji tujue siri za maisha yetu hapa duniani. Leo nataka nikufundishe kwa nini huwa unapenda kujikwaa na nini ufanye ili maisha yako usiwe unaumia bila sababu. Kusoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakuambia hivi kwamba kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori, Mhiti, Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Lakini pia ukisoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9, anamwambia Joshua kwamba kila nyayo zako zitakako kanyaga nitakupa kumiliki. Lakini pia maandiko anasema kwamba sitauacha mguu wako usogezwe. Sasa kama Mungu hataki mguu wako usogezwe, kwa nini umekuwa mguu wako ukisogezwa na kujikwaa? Lazima uweke question mark. Leo nataka nikupe siri, ni nini kinaendelea mpaka unajikwaa? Ni nini ufanye ili maisha yako usije ukapata madhara makubwa hapa duniani ya kimwili na ya kiroho. Ukiwa unapendelea kujikwaa ovyo, ina maana ndo maana hizi 8 kibiblia. Cha kwanza ni kukosa umakini. Ukiwa si makini kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, chochote kile unachokifanya, umakini ule ule utaanza kuthibitishwa unakosa hata kwenye kutembea yako. Tembea ya wanadamu ambao si makini wamekuwa wakipata majanga ambayo si ya kawaida. Kihalisia unaona ni kama it's just an accident, ni ajali tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho jua umakini haupo, sababu maandiko anasema, Yesu anasema kwamba jicho likiwa bovu hata moyo hata mwelekeo unakuwa mbovu, lakini jicho likiwa hai linaangaza, ina maana mwili wako wote unakuwa unaangaza. Sasa ukiona unajikwaa, jua macho yana kasoro, ina maana ile focus, ule umakini unakuwa unakosa. Wewe tengeneza umakini kwenye maisha yako kwa chochote kile, alafu utaona mabadiliko makubwa hata kwenye tembea yako na hautojikwaa tena. Kitu cha pili ni kukosa ulinzi wa malaika. Maandiko ameweka wazi kwamba sitouacha mguu wako usogezwe, malaika wangu nitaagiza malaika wangu watangulie mbele na hatokuacha mguu wako usogezwe. Lakini ukiona kitabu cha Kutoka 23 anakuambia malaika wangu watatangulia mbele yako wakufikishe mbele ya Mwamori, mbele ya maadui. Kujikwaa ni adui. Kwa hiyo lakini Mungu ukiwa na malaika, ina maana utaweza kukwepa kila kikwazo chochote kinachoweza kuathiri maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni maumivu na hasara. Maumivu na hasara. Unapokuwa unajikwaa, ina maana unashangaa ni kwa sababu ya maumivu na hasara zimeshaandaliwa kwenye maisha yako. Lazima ugundue kwamba unapojikwaa kuna maumivu, lakini kuna hasara. Kuna wengine hadi kucha inatoka, kuna wengine wanapata majanga. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho giza linalenga upate hasara, upate ukose furaha, upate maumivu. Lakini nne ni kupoteza mwelekeo na mwendelezo kwenye maisha. Ukiwa una tabia ya kujikwaa, kuna uwezekano mkubwa sana hata kwenye biashara utakuwa unajikwaa, hata kwenye kazi, chochote kile utakachokifanya unashangaa kitakuwa hakifiki mbali, hakipigi hatua. Leo ukianza kumtangulia Yesu, ukaanza kumtegemea Roho Mtakatifu akutangulie na ukamweka karibu, ina maana ni rahisi sana kuishi maisha ya furaha na pia ukazishinda hasara na maumivu kwenye maisha, lakini pia ukapata mwendelezo na mwelekeo mzuri usio na changamoto. Lakini tano ni kukosa furaha na amani. Kama unapendelea kujikwaa, jua kuna ishara kubwa ya kuwa ni mtu ambaye huna furaha na huna amani. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini tunaendeshwa kiroho kuliko kimwili. Ni lini utaanza kutafakari maneno ya Mungu na kutengeneza furaha ya Kristo kuliko kutembea hapa duniani ukienda kwa akili yako mwenyewe?
Maandiko anasemaje? Maandiko anasema hivi kwamba hatuwezi mambo yote bila Yesu, lakini kwamba tunayaweza mambo yote katika Yesu Kristo, na Yesu akiteka fikra zetu ndipo tutaokoka. Leo nataka nikwambie, ili upate furaha na amani, mtangulize Yesu na hiyo tabia itaondoka. Lakini sita ni unashangaa una mawazo, una msongo wa mawazo. Ni mwepesi sana kuwa na msongo wa mawazo, ni mwepesi sana kuwa na maisha ambayo hayamtafuti Mungu na kuwa na pressure, huna imani. Maisha hapa duniani bila imani ni sawa makapi yapeperushwayo na upepo. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 6 nakwambia asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Lakini pia kumbuka maandiko yanasemaje? Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia Waibrania 11:1 anakwambia imani huja kwa kusikia. Lakini pia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mambo hayaonekani, lakini unakuwa na uhakika. Kwa hiyo ukiona unajikwaa, ina maana kuna mambo hayaonekani lakini yanaleta changamoto kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kutembea na imani kuliko kutembea na mawazo na hisia, ili mambo mabaya yasikupate. Lakini saba ni kutoangalia na kumtanguliza Mungu kila wakati. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, mguu wako utaweza kusogezwa na kuumizwa pale unapokuwa umemwacha Mungu. Ukiona unajikwaa, jua hata kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, chochote utakachokifanya, unashangaa kinakuwa hakisongi, hakileti matokeo na kinaharibika. Unachotakiwa ni kurudi kuwa mbele ya Mungu, kumwomba rehema na kumwambia akutangulie ili akupe neema na ushindi. Lakini nane na mwisho ni kusahau kuongea na Roho Mtakatifu kabla ya kuanza safari yako. Nataka nikuulize, wewe ni mara ngapi kabla ya kupiga hatua yoyote kwenye maisha, kutoka ndani kwenda nje au kufanya kitu chochote, unaongea na Roho Mtakatifu, namwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba uniongoze, naomba unitangulie, naomba unifundishe, naomba unielekeze? Je, ulishawahi kufanya hicho? Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tutembee kwa akili zetu wenyewe, mawazo yetu wenyewe, hisia zetu wenyewe. Ndio maana tunaambukia kwenye majanga, madimbwi ya matatizo na changamoto. Ni lini utamtumia Roho Mtakatifu ambayo yupo kwa ajili yako ili utukufu wa Yesu Kristo uonekane kwenye maisha yako? Leo nataka nikwambie, anza kumtanguliza Mungu, anza kumweka karibu, anza kumtumia Roho Mtakatifu na kumwagiza malaika wa Bwana akutangulie kila unapotaka kuanzisha safari, ili maisha yako yasije yakajikwaa, ukakosa mwelekeo, ukampoteza Mungu na kuja kuwa mtu asiyefaa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.